أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن يفترق ماء الغمام فماؤنا عذب تحدر من غمام واحد، أو يختلف نسب يؤلف بيننا دينا أقمناه مقام الوالد. المحشم فخامة النائب الثاني لدولة زنجبار الاتحادية حمد سليمان عبد الله، الحضور جميعا، أحييكم مرة ثانية وثالثة بتحية الإسلام الخالدة، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقامي هنا ليس أن أتكلم، إنما المقام والصرح مقام فخامته النائب الثاني لدولة زنجبار حمد سليمان عبد الله، الذي دائما يشرفنا ويحضر كلما ندعوه إلى أي مناسبة. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في خطواته، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ تنزانيا وحكومة تنزانيا وحكامها، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يرينا في بلادنا وفي أنفسنا وفي الحاضرين والمشاهدين مكروها. نسأل الله سبحانه وتعالى الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد. وأسلم كل واحد في مكانه ومقامه. والآن أرحب بفخامته Mheshimiwa Hamad Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa serikali wa Zanzibar. Nimeongea Kiarabu manake watu wengine wao hawajui Kiswahili. Nataka kidogo niweke lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kidogo niembe marashi fulani katika hadhara hii. Ni tafadhal, falyatafadhal mashkuran majuran, karibu sana, ongea kalama yako na hadhira wanakusubiri wewe. Jazakumullahu khaira. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa viongozi wote wa dini ambao wamehudhuria, tukiongozwa na mwakilishi wa Mufti Mkuu wa Tanzania, lakini pia mwakilishi wa Mufti Mkuu wa Zanzibar, mwenyeji wetu Sheikh Abdulkadir, pamoja na mwenyeji wetu kutoka Qatar Sheikh Abdul Rashid Ali Sufi, mashehe wote ambao mmehudhuria katika shughuli hii, kwa namna ya kipekee mniruhusu nimtambue mwenyeji wetu katika wilaya, ndugu yangu Mpogoro, mkuu wa wilaya ya Ilala, lakini pia nimtambue Alhaji Ayub Mohamed Mahmud, naibu waziri wa mambo ya ndani, lakini niwatambue mashehe wetu wote wa ngazi mbalimbali. Naomba sana nisirejee itifaki. Ndugu yangu pale shekhe wetu Na mwenyekiti wa shughuli hii Sheikh Nurdin Kishki aliitaja kwa kina kabisa itifaki ya shughuli yetu ya leo, nami naomba mridhie itifaki ile pamoja na zile ambazo zimetajwa na wengine za kuwatambua wale wote ambao wako kwenye hadhira hii. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima, lakini pia kwa kibali chake tukaweza kukutana hapa katika hafla hii adhimu ya uzinduzi wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'an katika mabara yote ulimwenguni kwa mwaka huu 2026, ambayo kimsingi kama ilivyoelezwa hapa yamepangwa kufanyika tarehe mosi mwezi wa 3 mwaka 2026 katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Napenda kutumia nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa kuendelea kuandaa hafla hii ya kipekee na yenye kheri kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuamua kunialika mimi kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Hakika mmenipa heshima kubwa na sina namna ya kuwalipa, lakini nasema asanteni sana na washukuru sana kwa heshima kubwa hii mlionipa. Naelewa viongozi tupo wengi na wengine wananizidi mimi kwa kila jambo, lakini bahati hii imekuja kwangu na najua ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nawashukuru sana, asanteni sana. Tutaendelea kushirikiana na jambo hili ni jema sana kwangu. Aidha, niwashukuru nyote mliojitokeza kwa wingi katika hafla hii. Hii inaonyesha kwa vitendo namna mnavyothamini juhudi kubwa zinazofanywa na taasisi hii ya Al-Hikma Foundation katika kuhifadhi kitabu kitukufu cha Qur'an na kuipeleka mbele dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kusamehewa makosa yetu na kupata hatima njema baada ya kuondoka kwetu hapa duniani. Ndugu waumini, napenda kutumia nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kuiongoza vyema nchi yetu, ikiwemo kudumisha amani na mshikamano wa taifa letu na kupelekea kupata maendeleo makubwa ndani ya nchi yetu. Leo tunapozungumza mashindano haya makubwa duniani ni kwa sababu ya amani ya nchi yetu na ni kwa sababu ya ridhaa ya viongozi wetu ambao kwa hakika wanaliunga mkono kwa 100% jambo hili. Natoa wito kwenu kuendelea kuwaunga mkono na kuwaombea dua viongozi wetu kwa Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na waepushe na kila la shari. Aijalie nchi yetu izidi kuwa na amani na mshikamano, aijaze baraka na aiepushe na kila aina ya majanga. Atujalie sote tuwe miongoni mwa wale walioneemeshwa na kuwaongoa katika njia iliyonyoka, na wala sio wale aliowakasirikia na waliopotea. Ndugu zangu waumini, napenda kutumia fursa hii kumpongeza sana Shekhe wetu Sharif Abdul Kadir, Rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation, akishirikiana na mkurugenzi mkuu, mimi nasema mkurugenzi bingwa, ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki, na watendaji wake wote kwa kazi kubwa wanayoifanya Allah wahifadhi. Kazi ya kueneza dini ya Kiislamu kwa misingi ya elimu, hekima na maadili mema, sambamba na kutoa huduma za kijamii zinazogusa maisha ya watu bila ya kubagua dini au kabila. Mwenyezi Mungu awalipe kheri kwa pamoja inshallah. Serikali zetu zote mbili, yaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinatambua na kuthamini mchango mkubwa wa viongozi wa dini na taasisi za dini hapa nchini katika kuimarisha amani, maendeleo na maadili mema kupitia mafundisho ya dini. Natoa wito kuendelea kuamrishana mema na kukatazana mabaya kama alivyotuagiza Mola wetu mtukufu katika Surat Al-Imran aya ya 104. Naomba kunukuu pale aliposema, liwepo kundi miongoni mwenu linalowaita watu katika kheri na linaamrisha mema na kukataza mabaya, na hao ndio waliofaulu. Mwisho wa kunukuu. Kwa upande wa wahitimu wa Qur'an na washindani wote, na wasihi kukumbuka ushindi sio tu kupata zawadi au cheti, bali ni kupata radhi za Mola wetu mtukufu na kuishi kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika, naisihi jamii kwa ujumla kuendelea kuimarisha maadili mema, kukuza amani, kulinda amani, mshikamano, maelewano na kupambana dhidi ya mmomonyoko wa maadili kwa kutumia mwanga wa Qur'an tukufu. Bila shaka sote tunafahamu kwamba mwenye kushikamana na Qur'an ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kama alivyosema, kama tulivyoelezwa na kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, mwenye kushikamana na Qur'an ni watu wa Mwenyezi Mungu na hao ni wateule wake. Ndugu waumini, nimefurahi sana kuona kauli mbiu ya mashindano haya kwa mwaka huu 2026 yenye ujumbe unaotokana na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam usemao, hakika Qur'ani hii ina ncha mbili, moja iko kwa Allah na nyingine iko mikononi mwetu. Shikamaneni nayo, hakika hamtapotea wala kuangamia milele. Naamini sote tumeona namna mafundisho haya na shekhe wetu Sheikh Nurdin alivyoieleza lile fumbo kwanza, lakini baadaye akalifumbua, na naamini sote tumepata hisia ya kujua nini imekusudiwa. Sheikh Nurdin mimi nilikuwa naona kwenye ZBC 2 na namuona ndugu yangu yule Kobis, lakini kwa kweli naiangalia nikawa sijaelewa vizuri, lakini leo nami nimekuwa mmoja kati ya ambaye nimeelewa vizuri tamthilia ile. Alhamdulillah, wamefanya vizuri na maana yake kwa kweli tumeifahamu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi tuweze kuisimamia hiyo kauli mbiu inshallah, tuitekeleze kwa vitendo. Kupitia ujumbe huu, nawaomba sana wananchi kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 1 mwezi wa Machi 2026. Naomba nirudie, kupitia ujumbe huu nawaomba wananchi wote wa mikoa mbalimbali Tanzania kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026 panapo majaliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kushuhudia mashindano haya na kupata fadhila kubwa kutoka kwa Mola wetu mtukufu. Jambo hili si jambo la kawaida na halipatikani kila siku. Huwezi tu ukakaa ukasema leo mwezi huu nataka kulipata jambo hili. Jambo hili linaandaliwa, maandalizi yake ni makubwa. Amesema Sheikh Kishki hapa, mziki wake wa maandalizi ni mnene sana. Kwa hiyo inshallah tusiipoteze nafasi hii. Ndugu zangu Waislamu, popote tulipo, tujitokeze kwa wingi Uwanja wa Mkapa ule tuujaze, na ukijaa tutatumia na uwanja mwingine wa Uhuru. Inshallah tutapata fursa ya kushuhudia mashindano haya makubwa duniani. Ndugu waumini, mwisho nitumie fursa hii kutoa wito kwa wadau mbalimbali, taasisi za serikali na taasisi binafsi kuendelea kudhamini na kuunga mkono taasisi hii ya Al-Hikma ili mashindano haya yawe endelevu na yenye kuleta athari chanya kwa vizazi vyetu na jamii yote kwa ujumla. Pia ni washukuru wote kwa namna moja ama nyingine waliojitokeza kudhamini. Ndugu zangu wa PBZ, najua ni muda mrefu anaendelea, lakini naamini na wadhamini wengine wataendelea kujitokeza, na huo ndio wito wetu. Kama kuna pahala pa kuwekeza, basi hapa ni pahala pazuri sana pa kuwekeza. Ukiwekeza kwenye Qur'an, maisha utakuwa ni mwenye kufaidika tu. Kijana wetu yule mdogo wa miaka 10 nadhani tumeona hapa hapa, Mwenyezi Mungu ametuonesha hapa hapa, na naamini shekhe wangu hizo zitazidi kuja, sio zile ambazo zimetajwa hapa tu, naamini zitajitokeza zaidi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo yote ni faida ya Qur'ani tukufu inshallah. Nitoe shukurani za dhati na kwa kweli tuwaombee dua na kuwatakia kheri wale wote ambao wamejitokeza na wamechangia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha shughuli hii. Wako watu wamechangia fedha, wako watu hawakuchangia fedha lakini wamechangia mambo mengine. Wote kwa ujumla, Mwenyezi Mungu awalipe ujira mwema na wajalie kila la kheri, na sote atukinge na shari, tujalie tuwe waja wema, na siku akituhitaji basi tuwe ni wenye wale ambao ameturidhia. Ndugu zangu, washiriki wenzangu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kumtaja sana kila wakati na kumshukuru na kumwabudu vizuri kama alivyotutaka tumwabudu. Aidumishe amani ya nchi yetu, atuzidishie neema katika nchi yetu na awalinde viongozi wetu. Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kuwashukuru viongozi nyote, mashehe wetu wote. Nimeambiwa hapa mashehe wametoka maeneo mbalimbali. Kwa hakika mashehe wetu tunakushukuruni sana sana sana. Lakini naendelea kuwashukuru tena wale wote ambao wamejitolea kwa namna moja ama nyingine kufanikisha shughuli hii. Namshukuru sana ndugu yangu mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa ndugu Chalamila, najua hapa leo hayupo, lakini dharura yake tumeipata, na ndugu yangu Mpogoro amemwakilisha vyema sana. Hongera sana kwa kweli. Pelekee salamu zetu, tunamshukuru sana kwa maandalizi haya, lakini nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hakika TV 31 shekhe hapa amezitaja kwamba zote zimehudhuria tukio hili. Kwa kweli ni jambo jema sana na ni jambo la kheri sana. Al-Hikma inafanya vizuri na nimeona zawadi hapa nyingi zimechukuliwa na waandishi. Kwa hiyo inshallah hii inakuwa ni ile win-win situation. Huko alhamdulillah wanafanya vizuri, lakini Al-Hikma anarejesha zile fadhila kwao. Mashaallah, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sasa nilisema nitoe salamu hizo kama ambavyo nimeeleza, shukurani kwa wote, lakini naendelea kutoa shukurani kubwa kwa waandaaji wa shughuli hii. Salamu za Daktari Hussein Ali Mwinyi, anaendelea kuwashukuru sana Al-Hikma pamoja na mashehe na viongozi wa dini. Salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, anawashukuru sana ndugu zangu wa Al-Hikma, lakini pamoja na viongozi wa dini wote, na wote kwa pamoja wanaunga mkono jambo hili, na kwa hakika tutaweza kushirikiana nao kwa nyakati tofauti kuhakikisha tunaendeleza shughuli zetu kwa salama. Salamu za pekee, shukurani za pekee, tumshukuru sana mgeni wetu kutoka Qatar. Kwa hakika amefanya jambo kubwa. Qurani ikisomwa kwa hakika unajisikia raha sana. Tungependa leo tukae mpaka jioni hapa tumsikilize tu shekhe wetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Amzaidishie inshallah. Sasa nimalizie kwa sababu muda umekwenda na mimi nimeambiwa tu niseme machache. Sasa nataka nifanye ule uzinduzi rasmi. Nimeambiwa hapa Sheikh wangu leo ametayarisha dijitali. Kijana hapa ataniongoza ili niweze kutamka sasa kwamba baada ya kusema hayo, napenda kutamka rasmi kwamba mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu kwa mabara yote ulimwenguni yaliyopangwa kufanyika tarehe 1 mwezi wa Machi mwaka 2026 nimeyazindua rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Wabillahi taufik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
5, 4, 3, 2, 1. Na hatimaye mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation yamezinduliwa rasmi leo tarehe 1 Februari 2026 na Mheshimiwa Hemed Suleimani Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Tunaomba tukae. Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais Zanzibar, tunakushukuru sana kwa heshima yako na kwa ruhusa yako. Tuna wawakilishi wetu wale watatu, mmoja anawakilisha Tanzania bara katika mashindano haya, mwingine Tanzania visiwani yani Zanzibar, na mwingine anawakilisha taasisi ya Al-Hikma. Vijana wameandaa hapa bendera ndogo tu wakabidhi ili wapate kuhamasika watu wakilishe vyema katika mashindano haya. Tunamuomba mwakilishi wa wote watatu, tunaomba waje ili tuokoe muda, wote watatu. Tunaomba mheshimiwa ampe bendera mwakilishi wa Zanzibar. Njoo hapo upokee bendera yako. Sawa. Naam, mwakilishi wa Zanzibar anapokea bendera yake. Inshallah Mwenyezi Mungu akupe ushindi ili uweze kupeperusha. Anaitwa Hija Nasor Hija. Tunamwomba mwakilishi wa Tanzania bara, mwakilishi wa Tanzania bara Ismail Yusuf Hamad. Ismail Yusuf Hamad, huyu ndiye atakayewakilisha Tanzania bara mwaka huu. Ismail Yusuf Hamad. Kwa kumalizia na mwakilishi wa taasisi Al-Hikma Foundation, kama tulivyosema ni taasisi ambayo haiandai tu bali na inahifadhisha. Anaitwa Abdullahi Ali Suleiman. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana. Ruhusa. Naomba sasa tumalize kwa dua. Kawaida yetu Waislamu sisi tuna dua, tuna shukrani. Hapa tunaomba Sheikh Muharram Waita, Sheikh Muharram Waita aje atufanyie dua maalum kwa ajili ya taifa letu. Baada ya hapa atakuja Sheikh Khalid Mfaume atawaombea viongozi wetu, na yote haya yamethibiti. Sheikh Muharram Waita, hii ni dua maalum kwa ajili ya kuliombea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Allah aendelee kuitunza, kuihifadhi, kuibariki na watu wake kwa ujumla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla, waj'al umurana wa si'abana kullaha sahla. Allahumma ihfaz awtanana, Allahumma ihfaz awtanana, Allahumma ihfaz awtanana wa ulata umurina. اللهم وفقهم إلى الخير، اللهم وفقهم إلى كل ما يرضيك، اللهم وفقهم إلى كل ما يصلح الرعية والدولة. اللهم قوهم، اللهم قوهم وأصلحهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sheikh Khalid Mfaume amesema Sheikh Mbwana Urari ni mkubwa kuliko yeye na ana mvi, anaamini dua zake zitapaa na kupanda zaidi. Sheikh Mbwana Urari, kijana wako amekuchagua. Dua mahsus, hata kwa ufupi Sheikh, kuwaombea viongozi wetu wakuu wa nchi hii, Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu wa pili na viongozi wote kwa ujumla.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih ulata umurina ya rabbal alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma man arada bil islam wal muslimina su'an farudda kaidahu ala nahri ya dhal izzati wal jabarut. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh Talib Ahmad, shekhe wetu, mzazi wetu, mwalimu wetu, ndiye atakayetufungia kwa shukrani kwa niaba ya Al-Hikma Foundation na Said Abdul Qadir Al-Ahdal. Sheikh Talib, karibu kalimatu shukr. Baada ya hapo tutaomba picha, na baada ya picha kuna ukumbi wa pili tuna swali, alafu tutapata chochote kitu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Mimi kazi yangu nimeambiwa niwashukuru, na haitakuwa vizuri mema haya yote tuliofanyiwa na mheshimiwa katoka kule katufuata.